Mpaka sasa umeweza kuangalia mali mbalimbali, iwe ni nyumba, kiwanja, shamba au hata gari. Unakaribia kufanya manunuzi ya mali ambayo wewe binafsi au kama kikundi mmeona itakuwa ni uwekezaji mzuri. Sasa ni muda wa kutaka kujua mambo ya muhimu zaidi. Utapataje kujua? Kama kuna uwezekano wa kumpata muuzaji, basi muulize muuzaji, muulize dalali, muulize msimamizi wa mali, kwa maana ya mtu aliye na dhamana ya uangalizi au ya kuitunza na kuihifadhi mali. Msimamizi mzuri atatoa maelezo ya kutosha. Neno moja la angalizo: huhitaji katika hatua hii kujua kila kitu. Mambo ya ziada ni vizuri kufahamu baada ya makubaliano ya bei na mali, bei ya mali. Ni maswali gani basi ya kuuliza kabla ya kununua mali yoyote? Ni maswali gani ya kuuliza kabla ya kufahamu au kufanya makubaliano ya bei? Maswali hayo ni haya. Namba 1. Ni nani aliyemiliki halali wa mali? Ni mtu, kikundi, kampuni au shirika? Ni vizuri kujua hili ili kuepusha migogoro ambayo ingeweza kujitokeza mbeleni. Tangu lini? Namba 2, tangu lini mali iko sokoni? Hili pia ni la msingi kufahamu kwa sababu itakuwezesha kufahamu upya wa mali. Pengine unapendelea mali iliyo mpya au ambayo ina muda mrefu ili uweze kumudu bei yake. Namba 3, kwa nini muuzaji anaiuza mali? Muuzaji anaweza kuuza ili kushughulikia dharura mbalimbali. Anaweza pia kuuza ili kuitoa mali yake au kutotaka kuimiliki mali hiyo. Kama unaona majibu unayopata hayakuridhishi, tafuta vyanzo vingine vinavyoweza kukupa taarifa unazotaka. Namba 4, nini napaswa kujua kuhusu hii mali? Hapa tafuta kujua mambo ambayo kwako yana maana kubwa. Kujua kuhusu mali unayotaka kununua. Mfano, mali ina hitilafu gani ambayo napaswa kuifahamu? Nini changamoto zinazotokana na mazingira ilipo mali? Nini faida ninayopata kununua hii mali? Kuna ambao wameshaweka dau kununua mali hii? Hilo linaweza kuwa ni swali la 5. Kama ndiyo, kwa nini haikununuliwa? Hapa utapata kujua thamani halisi ya mali ambayo inaitwa qualitative value, ubora na jinsi soko lake lilivyo. Swali namba 6 ni linauliza, kuna matengenezo yoyote ambayo yanahitaji kufanyika kwenye mali? Hapa inategemea aina ya mali ambayo unahitaji kununua. Tafuta kujua mambo yote yanayohitaji kuwekwa sawa katika mali na yote yanayohusu mali kisheria, mfano madeni. Namba 7, kama ni dalali, kama wewe ungenunua mali hii ungeitumia kufanya nini? Swali hili unauliza kama utakuwa unaongea na dalali. Kama wewe ungenunua mali hii ungeitumia kufanyia nini? Hii itakupa picha halisi ya kile ambacho unaweza kufanyia mali kupitia mali na kufahamu namna ambavyo dalali mwenyewe anaona thamani ya mali ambayo yeye anaiuza au kwa muuzaji ambayo anaiuza. Nashukuru tena kwa ajili ya video nyingine. Asante pia kwa ajili ya muda wako. Tafadhali usiache kulike, comment, share hata video hii kama umependa na wengine wafahamu, kwa sababu ni kitu ambacho nimeki experience, naweza nikasema second hand, kwa nimeona ni kitu muhimu ambacho labda kinaweza kikawasaidia wengi. Mpaka siku nyingine, uwe na wakati mwema.